Sawa.
Jina langu ni Reverend Florence Nkoroi, mchungaji wa Mwingi Nendeni Area, kanisa lenye liko town ya Mwingi. Na leo tulikuwa na program ya wasichana, wasichana wale walikuwa from 10 years and above, na hao wasichana tulikuwa na wao ndio tuweze. Kitu ya kwanza, lengo letu lilikuwa ni kuwapea masomo ya kiusichana. Pili ni kuwa support by giving them a sanitary towel. Na kuwapea sanitary towel ni ile yenye tulionelea ni vizuri, sababu wasichana wanapata their menstrual flow wakiwa very young, na wengine wao hawana hiyo, wazazi wao hawana huo uwezo wa kuwapea, wa kuwanunulia sanitary towel. Na niseme sisi kama kanisa, ile wakati ambapo tulikuwa tunazurura tukienda pastoral wakati wa December, kuna watoto tuliweza kupatana na wao na tukawauliza kwa nini hamwendi shuleni, wengine kwa nini hamwendi kwa kutafutana na wenzenu. Ile kitu walituambia ni kwamba sisi ni kwamba tuko katika nini zetu za mwezi, kwa hivyo hatuwezi fanya nini, hatuwezi enda. Kwa hivyo hiyo sisi kama kanisa ikatuguza, na baada ya kutuguza tukaona ni heri tuitane ndio tuweze kusaidiwa. Tukaita kanisa, kanisa tukapanga, marafiki wakakuja mara pale, walionelea hii program ikiwa program ya kusaidia na wakaweza kutushika mkono. Kwa hivyo sababu wale wengi walikuwa individuals, kwa hivyo we salute them, we salute them. Na ombi letu ni kwamba wasikawahi kosa. Mungu azidi kuwaonekania na kuwatenda mema. Na sisi kama kanisa tuko hapa na mwito wetu ni huo huo. Kwa hivyo ile kitu ambayo tumeagree na ile kitu tumeona na hawa watoto, hata wao wametuambia tafadhali msituachilie. Kwa hivyo sisi lengo letu, ile kitu tutafanya kama kanisa, hiki kikundi watakuwa na wakati tena wa kukaa chini waweze kujua kama watakuwa wanapatana na hao watoto each and every month ama ni after 2 months or after 3 months. Kwa hivyo hiyo ikiwezekana, nashukuru Mungu. Na tukaona sisi hatutawapea pant peke yake, pia tunataka kuwapea elimu. Kama leo hiki kikundi mnaona nyuma yangu wamekuwa hapa, all of them are qualified. Hapa niko na madaktari, I have nurses, I have teachers, I have counselors. Kwa hivyo hiki kikundi kikaungana, na vile kiliungana kika come up na topics, na hizo topics wakaweza kufundisha hao watoto. Sisi kama kanisa tunataka kushukuru. Aya, kuna watoto ambao tumekuja kugundua ya kwamba wakati ambapo wanapata periods hawataki kuambia wazazi. Na ile kitu ningependa kuwahimiza wazazi ni waweke uhusiano wa karibu sana na watoto wao, wakuwe wanawaongelesha, yani wawafanye kuwa marafiki wa dhati. Na wakifanya hawa wasichana kuwa marafiki wa dhati, hakuna kitu ambacho hawatawaeleza. Hata mambo ya drugs and substance abuse watakuwa wanakuja kuwaeleza. Kwa hivyo mimi ningependa kuuliza wazazi wa Mwingi waweke hiyo urafiki na watoto wao, na kukue ya kwamba hakuna mpaka, there is nobody who can break that bond of relationship kupita mzazi na mtoto, na hiyo itaweza kusaidia watoto wetu wa wasichana. Na ukiweka mahali, you keep on saying, this flower I was given by the pastor. Happy Valentine. Happy Valentine. Ya Valentine. Sawa sawa. So Valentine. Boys wanapewa maua? Eh? God's love. That is from your pastor, Reverend.
Si tukiombewa, eh?
Enjoy yourself.
CBC. Tupigeni basi. Umetosha? Inapigwa hivyo? Umetosheka kama?
Kwa watoto ama wageni wetu wa siku ya leo Mwingi, tunawakaribisheni. Sisi kama wana PCEA kanisa hili letu ambapo tuna mchungaji na kufuatia mwelekezi wake tuko hapa Valentine.
Korwo mwakiciikira na box no niigue no sawa.
Kwanza kidogo.
Wanajijua kujeni, kalekia kujeni wenye walikuja hawajakula.